Somo la kwanza. Adui za Israeli wataangamizwa. Nabii Nahumu anaagua ya kwamba Waisraeli watakombolewa na adui zake wataangamizwa kabisa. Ni somo katika kitabu cha Nabii Nahumu kipindi cha pili mstari wa kwanza tena mstari wa tatu, tena kipindi cha tatu mstari wa kwanza hadi wa tatu, tena mstari wa sita hadi wa saba. Wapendwa katika Kristu, tusikilize. Tazama, juu ya milima anakuja yule anayeleta habari njema, anayetangaza amani. E Yuda, uzifanye sikukuu zako, uzitimize nadhiri zako, kwa maana watu waovu hawatapita tena kati yako. Hao wameangamizwa kabisa. Maana amerudisha uzuri wa Yakobo na uzuri wa Israeli, maana waharibifu wamewaharibu, wameyakata matawi ya mizabibu yao. Ole wako Ninewe, mji wa damu! Wewe umejaa uongo na unyang'anyi, wala hukai bila mateka. Sikia sauti ya mijeledi na sauti ya magurudumu yanayofanya kishindo, na farasi mwenye kupiga shoti, ya gari yenye kurukaruka. Ona mwenye kupanda farasi anayemkimbiza farasi wake. Ona upanga wenye kumetameta na mkuki wenye kung'ara. Ona wingi wa wale waliouana, maiti zao hazihesabiki. Mizoga ya waliokufa haiwezi kuhesabiwa, hata watu wakwaa juu ya mizoga hiyo. Nami nitatupa machafu juu yako, nitakutia haya, nitakutoa mbele ya macho ya wenye kukudharau. Hata itakuwa kila mtu atakayekuona atakukimbia akisema, Ninewe umebomolewa. Ni nani atakaye uhurumia mji huo? Nikutafutie wapi wenye kukutuliza? Ndilo neno la Bwana.
Asante kwa Mungu.
Tufikirie juu ya somo kwa wimbo wa Zaburi unaosema:
Bwana ni mwenye kuua na kupatia uzima.
Pili ni Injili. Kwa hiyo tusimame sote tukiimba wimbo wa shangilia pamoja na waimbaji.
Bwana we nanyi. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristu ilivyoandikwa na Mateo. Mateo sura 16 mstari wa 24 mpaka ule wa 28. Siku zile Yesu aliwaambia wafuasi wake, mtu akitaka kuwa mfuasi wangu ajikatae mwenyewe, ajitwike msalaba wake, tena anifuate. Kwani mtu anayetaka kuokoa uzima wake ataupoteza, lakini yule anayepoteza uzima wake kwa ajili yangu atauponya. Kwani yamfaa nini mtu akipata ulimwengu wote kama anapoteza uzima wake? Au mtu atalipa nini ili aukomboe uzima wake? Kwa sababu mwana wa mtu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, hapo atamrudishia kila mtu kadiri ya matendo yake. Na waambieni kweli, katika watu wanaosimama hapa wengine hawatafariki mpaka wamuone kwanza Mwana wa Mtu akija katika ufalme wake. Tushangilie neno la Bwana.
Ndugu na dada wapenzi, shalome.
Shalome.
Shalome tena.
Shalome.
Leo siku ya tano ya kwanza ya mwezi huu wa mnane, tunamshukuru Mungu kwa mema anayotutendea na kwa namna pekee kwa afya anayotupa kila siku. Pia kwa siku ya leo sherehe sikukuu ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Siku ya tano ya kwanza ya mwezi tunaheshimu na kusherehe sikukuu hiyo, moyo uliochomwa na mkuki, na moyo huo umetoka damu na maji, ndiyo sakramenta za Eklesia zinazotuletea wokovu. Ndiyo maana kila mmoja wetu, ndugu wapenzi, atamwomba neema ya kubaki mwaminifu kwa sakramenta mbalimbali ambazo amepewa katika Eklesia. Ya pili, tunawaombea wagonjwa katika jamaa zetu na katika vituo vya afya. Na sisi sote ni wagonjwa, wagonjwa wa mwili na wagonjwa wa roho. Shalom. Tumefika mahali hapa Mlima mtakatifu. Tunamwomba Mungu kwa sala za Mama Bikira Maria atujalie uponyaji wa mwili na salama ya roho. Pia ndugu wapenzi, mwezi huo wa mnane ni mwezi wa Mama Bikira Maria, na katika eklesia tunaomba sisi sote kusoma Zaburi. Mwezi huu unakamilisha fumbo zote juu ya Mama Bikira Maria katika sikukuu ya Assumption tutakayosherehe siku ya 16 mwezi huo. Bikira Maria ameteuliwa kuwa mama wa Mungu, amemzaa Mwokozi Mungu pamoja nasi. Pia kwa mwezi wa tano anajitukuza kwa watoto wa Fatima, kwani mwezi huo nao ni mwezi wa Mama Bikira Maria. Pia anaenda kumwangalia dada yake Elizabeth. Na mwezi wa mnane huo ulio mwezi wa Mama Bikira Maria aliyepalizwa mbinguni mwili na roho, pia aliyewekwa malkia wa mbingu na dunia. Na tunaposoma Zaburi Matendo ya Utukufu, tendo la 4, Bikira Maria alipalizwa mbinguni mwili na roho, na tuombe neema ya kifo kizuri. Na kwa tendo la tano ameweka kwa malkia wa mbingu na dunia, na tuombe neema ya kufika siku moja nasi mbinguni. Nadhani sisi wote hapa tunatamani tufike mbinguni. Shalom. Tumuone Mungu, tumuone Yesu Kristu, tumuone Mama Bikira Maria na watakatifu wote. Ndiyo maana ndugu wapenzi, tutamwomba Mungu atujalie neema ya kusoma Zaburi kila siku, na pia tukiishi maisha yetu ya Kikristu na mapendo ya kweli. Ndiyo maana katika Injili ya leo tumesikia Kristu akituonesha ukubwa wa maisha yetu ya Kikristu, na ndiyo msalaba. Omukama kabuate kwama. Ndugu wapenzi, kwa mwaka wa 1984 wa siku kubwa ya JMJ ya kwanza, Papa Mtakatifu Paulo wa Pili aliwaalika vijana wote Roma, na watu walikuja, vijana walikuja wakiwaza atawaambia mkuwe na kula misa, mkuwe nafanya sijui nini, lakini neno aliyowatolea ilikuwa apporter la croix dans le monde, mpeleke msalaba duniani. Shalome. Tumechagua alama ya msalaba na maisha yetu ya Kikristo ni msalaba, na tunazoea kuimba pamoja na Wakristo na waimbaji Maisha yetu ni magumu, ya Kikristo ni magumu, hakuna kujiokoa. Nje ya msalaba, kituo cha 11, Yesu anavuliwa kituo cha 11, Yesu anavuliwa nguo. Cha 10 anamtosha nguo zote. Shalom. Na mfrase wanasema souvent les commentaires, nous méprisons la pauvreté et nous admirons les riches et nous pensons qu'ils ont réussi. Ave Maria. Watu wengi ukisema mimi ni maskini wanakudharau, lakini patron akikuya nafasi hii utakula na nini? Kwani anajua gisi watampa quelque chose. Kuacha vyote kwa ajili ya Kristo, kumpokea kila mtu kwa jina la Kristo, awe maskini awe patron, ile ndio kufuata Kristo. Na ndugu wapenzi, tutamwomba basi Mungu atujalie neema ya kujua na kuchukua misalaba yetu. Kila mmoja hapa iko na msalaba wake, msalaba wa jamaa, msalaba wa watoto, msalaba wa bwana na wa bibi, msalaba wa magonjwa, msalaba wa umaskini, msalaba wa kazi, msalaba wa mauaji katika nchi yetu. Lakini neema ingine, neema tutakayoomba, tusiwe msalaba kwa wenzetu. Kila mtu yuko na msalaba wake, usimletee tena mwingine msalaba. Je souffre, j'ai ma souffrance, toi tu as la tienne. Usiletee tena souffrance yako, ama usikue catalyseur ya souffrance yangu. Ave Maria. Ndiyo maana tutawaombea kwa sisi siku vijana wavulana na wasichana. Naona tukiona mastatuts, ma postures za wengi kwa WhatsApp ni vifo ya les jeunes couples, walunga wa fiancés, lakini wanakufa juu ya nini? Juu ya chuki. Wengi wanakufa juu ya chuki. L'amour hypocrite. Shalom les jeunes. Je t'aime comme le poisson qui aime l'eau. Je peux même mourir pour toi. Entre-temps iko na mwingine. Nasikia umeinvestir mu yeye, sasa wanakule, nasikia mba ameoa, pia ameolewa na mtu mwingine. Na watu wanauana. Waombee wa jeunes, kwani wengi wamekufa kwa mapendo ya unafiki. Ya mwisho, ndugu zangu wapenzi, tuwaombee wote wanaowatesa wengine, tuwaombee na wale ambao wanawabebesha wengine mzigo wao. Wanapenda wafurahi wengine wakiteseka. Tuombee na nchi yetu ili tupate amani katika nchi yetu. Yesu Kristu ambaye ni mfalme wa amani, amani hiyo Atuletee kupitia nguvu ya msalaba wake mtakatifu. Na kwa mwisho, Mama Bikira Maria awe mwombezi wetu kwa mwezi huo wa mnane. Tukisoma sapuli katika jamaa, tukichukua msalaba yetu pamoja na Kristu, na pia tujalie tuzo ya kuona uso wake siku moja, anayeishi na kutawala milele na milele.
Amen.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Pia nawe.